Napenda sana kucheza mpira na wenzangu. Siku moja nilikuwa nacheza mpira na Pipo na Bush Baby. Bush Baby alirusha mpira mbali mpaka umefika kwenye kichaka. Nilikuta mpira na nikakuta kifaranga. Alikuwa tabasamu, sio kama mimi na Pipo na Bush Baby, na alikuwa amekaa peke yake. Nilitafuta rafiki zake kifaranga, lakini sikuona hata mmoja. Nikafikiri itakuwa kifaranga ana huzuni kwa sababu hana mtu wa kucheza naye. Sikupenda kifaranga awe na huzuni. Nilitaka kumsaidia ajisikie vizuri. Kwa hiyo nikawakimbilia Pipo na Bush Baby na kuambia kifaranga ana huzuni kwa sababu hana mtu wa kucheza naye. Tumwite acheze nasi. Walisema kifaranga alikuwa mdogo sana, hakuweza kucheza mpira. Kisha nilipata wazo. Kama kifaranga hakuweza kucheza mpira, basi tucheze mchezo mwingine kama kombolela.
Yeah!
Kwa sababu kucheza kwa pamoja ni raha. Kwa hiyo nikamuita kifaranga. Mambo kifaranga, njoo ucheze nasi. Pamoja tulicheza kombolela. Mimi nilihesabu 1, 2, 3, 4, 5. Alafu niliwatafuta wenzangu. Nilimpata Pipo. Nilimpata Bush Baby. Mmoja wao alijificha vizuri. Kifaranga. Tulifurahi sana kucheza. Kifaranga alicheka na kutabasamu. Hakuwa na huzuni tena. Wakati mwingine tukimwona rafiki akiwa na huzuni na anakaa peke yake, tutamwita acheze nasi. Kucheza wote pamoja ni raha.